Tende yine imuiwa wa bashi bokumba. Bashi minji bashi bokumba. Neno leano ulo muchuani. Na tuchi amwi muchuani. Itemle chiwalela yine. Itata wangocha. Shike bu ocha watata lubutai. Shineke banu banike ne wula ne oli. Ni mena falanga bane na tum ila achi. Sawa. Alewe Sumaili. Ale Makelele. Ale Oredi. Ale Bwasa wa Bwasa. Na Sadiki Lutota. Ine ikiuchiwa sadi lanchi am andiko chiwa kufa mtu lazima mtu afe. Machine.
Babuchi wake bapasho ba mbochi chibili. Sawa? Ole mbochi ola nyetumba ngumba na mbochi ya wa msao.
Umwebe ngine kenda nusa.
Ishewe bachimba. Na basi amtu. Bamuchu wake na nishina na ingi basi amtu na yawe bilongwa byose. Bo madeni matoso ngatu aenda avwa mto ule wala twakope mumba uchinachi. Sawa? Wale pa moto 40,000 francs. Mungu aini.
Endelea.
Twakula mleka wa 20,000 francs. Twakulonge mleka wa 6,000 francs. Twakula na kabuchungu wa 6,000 francs.
Mbuchi chibili cha mwicho wake na ungwa mwa fasilia bimu ngine. Ola mchu oba ele tebo emu mbuchi emwe mbuchi chibili. Makita batu usumbu. Na ungwa eh?
Problema ile kankoto tatwa mchu wa kenge.
Ni matocha yo.
Kula saki yemwe ila saki yemwe twakabuli mala abili.
Nachanga. Sasa hale mbuchi chibili. Na chiyo mbuchi chibili ale abele otosha chiyo mbuchi chibili ah makiki shimano ya kimbuchi ya ete na byake bi. Ah basi tongano eyo tongano ngene soba rusukulu aidi fukuta ruto. Waya sawa. Wazungumza byange ine manga bibele okay kabisa. Indi tushile kelele mbuchi chicho tu itebei.
Mchupati anavile. Mama andimopati anavile. Mnopati anavile, mamate topati anavile.
Lazima bachimba.
Tupa ntoba tupa mwendo. Akata osa. Bano basaka bala.
Bachimba Ah bachimba uli motelela.
Bachimba.
Ila kweli bibi mutenda sawa.
Ah bachimba.
Mama onde chupa ntoba chama onde.
Ba ulema na ba ile bochi na chupa ntoba na yabo basi abu mtu da ete ete na ba mo na o na o ba na o. Tuna uweyo beno babele na itu ite na itu basi amu ba
Katiba ya bala, ngibatwa bala, bashimwe ba o. Ngibatwa bala.
Basaka bala.
Basaka bala. Ba
Bala katiba ya luka.
Kama mwa mbuzi
Wetenda bibi. Ngibatwa bala. Kalwa ayo.
Sasa tuchibele yo.
Motenda ba ete bachimba.
Ale oyo labo tutoto na kimuntu kali betu ale awa banda. Yani.
Nikibochiwa jina lane nikibochiwa Gaston Malisawa. Ili mbaka bashibo kumba wa nyumba iluba na Malisawa itata. Na nimotaka itenda nibo kanisa ya ndoma ono kubanda na maisha mamaremu na to masalanga ano kweli, lakini oba emo itu ya eba ole bandocha na shimona ntangoto anya kwanza ono bazee nichoto cha ikambo le batocha hivi ebo baki anye mzee amo matu a mkanisa ya mitonde ashike anyewe. Me sasa swali yenu nichoto cha ange ole mitonde ilubatizwa ama shilubatizwa osepake baadaye sasa shi bashike anyewe ole osepake eki swali yenu bazee munjobolele ni uchoki msao kubahusika.
Kama alobatizwa ule ba mitonde.
Ngo ba mitonde lomba kandi yo mitonde mwabile ano mashoko elamba mbasepezo. Ikanisa ikyo sasa.
Ekyo kanisa wakati abelo mpokela mpaka bapasere. Babilo mapasere taba positivo question.
Bo ewe mzee alobatizwa usepaki.
Basi. Ngio tena makobola sawa.
Inge eleo elevile.
Très bien.
Kisha wake achiwa bamitonde banatenga ewe. Wana muna kanisa la bamitonde latenga ine. Wani achia wani susu yani anabino. Asaka ngelo kanisa ayingela msepaki. Aba eti nani eti wa sepaki ula abondo Kristo mpaka abatiza msepaki. Asome na msepaki apata eti yake brevet yake yabo pasteur ya msepaki.
Lakini hao namwoni tala achinga.
Atini.
Au wale achinga. Mpaka mtu ana banu bo atengwa mwe muzebu. Umungwa au wale achinga. Ana banu bo atengwa mwe muzebu.
Aingila ite tumo.
Tana ingela mwenge zebu moja kwa moja nana Hata ule bi lili kambo.
Bope.
Mwenge zebu niki anyi.
Alo tengwaka.
Eske atengwa.
Itengwa lecho bile. Ntengwa mwenyewe.
Methodist ningela nsepaki.
Lola tunaya bule tolongeche tutende alubatizwa bamanye kusudi wainge.
Ailo batizwa ule.
Ewe alobatizwa msepaki.
Alobatizwa msepaki.
Mwa abeni.
Etenda balole chila brevet chikala bala achake.
Abantu
Nona manyo kyo msao.
Yahona ya
Msao ona manye wale Fanuele na Lukala.
Lukala uno.
Ale aniyo. Lukala.
Mle Lukala kyo.
Wale pastor juu. Ata
Mzee. Tutende bembi Swahili. Tumutenda bino mzee. Ene niki mwichi wa Gaston Malisawa. Ile mwana wa mulo wake wa marehemu. Balai kwani. Echuba chona mai. Ene mutaki tenda linivo natumwa na kanisa. Ono jamaa yanu. Tokyobole kwamba maisha mama marehemu kwanza. Twana sala ngai mwimana. Baenda donate shilemo mno. Swali bato chain. Ya nguta. Yabidi mpaka ni chuono ubazeni to. Swali yenu. Ebo biloki anya marehemu.
Iseke.
Biloki anya marehemu abila umatu adeja mkanisa yaba Methodist. Sasa ashichwengela msepeza. Baki awanye msepaki anya msepeza me. Ule mwa awilo batizo sa msepeza. Kabike bilo mke anya. Ngelo ki msepeza watu wabatizo wanu bashiki anya wetu bila mshiriki wa kanisa. Iswali le anu nguvu nakyo bola utule mwa awilo batizwa. Basi.
Niki hivi vyomondochi binacha. Mzee twaluki anyewe isaka kanisa Methodist. Ale mzee wa kanisa Methodist. Bo ikyo mbele ya vita yasonga mbele. Bakabita byachwa betu tabo umma huduma ya walimu wa kanisa.
Ebe no na 5.
Bo twasenewe imwalimu wa kanisa bi ejiji ilile. Bo batu ba Tanzania atwa ayo mwitwa ambelo abampasteur nike 2006 yalo 2006 yalo ambelo ekyo biography tuli nayo ulo kanisa bamuhitaji imanya
ubatizo tu.
Ubatizo alo batizo Burundi tibini
Gaston.
Kabatizwa ono mzee alobatizwa Burundi lumbaka atwa Burundi mwisaka Burundi alobenga Methodist.
Abukumba. Ili abukumba.
Lakini selo make maelezo ewo vile mutunda Burundi tabile Methodist.
Mbele chumba.
Abile mkanisa la Pentecost ya Burundi ya mubwela be. Ini nalo batizwa Burundi kanisa la
Mbele chumba we.
Lakitwa ono ashibenga Methodist.
Sawa, shinga Methodist.
Mbele bulonge aye mwikulu.
Lelibenga Methodist.
Ntonja mrengi.
Ai ana Methodist ti asaka Methodist longa ashia o sepeza eli mtu asepeza bi. Toi ananake mo msepeza paka lunu lusu. Msepeza lo eba huduma chibili. Ya kwanza alo eba
Chocho se donne mzee bale necho.
Iyo numusaka uli.
Wewe
Ochangi mutende wi pasteur lundi.
Ono twahitaji tupate chibochu.
Tarehe chale
Mweti manga manga.
Ni ati nali nyake.
Byo byawa ale Byose na wane bo ule.
Yawa.
Problème swali
No ebela yose.
Yo batizo.
Ya tumanyi ubatizo.
Mwa
Ubatizo ni tonakyo boleyo atabe chose ya
Yani ilo batizo tende Burundi.
Basi.
Tosola.
Na bino byose tende amba ba maisha sasa una batatizo bingi na bikewe.
Ete achi bwana pastor, ni sawa.
Sawa. Kama
Kisha
en tout cas, bon. Sawa, mwashikale bazee.
Ila Burundi.
Ini imwiwa wa Bashibokumba ni kibuchiwa Sadi Piluseni. Na lelo na makelele ubaso wa bwasi. Bwasa bwasa. Ushungu ibange bwasi eipengele mwangu. Mwabochwa nyumba chibele awe sisatu. Sawa. Ono makelele. Seki asembele cha abwasa.
Amaliza bwana, amaliza. Lwawa
Wele wini bangi. Ini famille ine, mfamille. Tata ine. Shikewe. Wando cha tatale mwicho. Ni mchoba. Mungwi bangi. Na eno ni matendani ibana Bashibokumba ibana. Familia yose Bashibokumba. Olo shitonine. Ha? Aeme. Ojo Sumaili lo matendina londo awade machi. Sadi muno nya Sadi mdirisha.
Atasura.
Ibono mwana Sadi tabochilwe.
Mtu wetu bose bano. Na hiki kama ndo lugo ndio teta shiki kama mwetu kitu ungweyo. Sawa, mukole mama. Sawa, ni wechi. Ni wechi lunge. Munatukatia mbaka vita upata msao wenu itenda kama matuku chatuche uno. Na shi ita tushimule tushile bintu tushile mwi onja. Isonge chere mwitu itenda ili tutumwila msao wawe numwiwa ete ya ula mlo usuku ishika maisha. Msao uli huno kwanda wenu mwiwa eti iseto eti wetu mulo watushika luno lusuku Sumaili Ngolo. Sumaili alwala muda walea tawanyia kabisa. Ngawaje wa mwicho bosta mushechekeo ama tamusheke karibu nake, lakini bamanga washimumona hata yashimulwala na sehemu ya mbombami ubakana mwili. Mwanzo wa bulwachi wa Sumaili bwanjiche prostate. Lwachi watu wengi wanji msumbwa mbele. Ti ingira ni alonda lubo olubo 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 mara na babi no lusuku mesho akira kalowe mara na bali lusuku pati ile ndo lusuku aitwa akira kalowe bibyo na bibyo. Isitoshe wachungia bulwachi bwa diabete. Diabete yashikokota ewe kabisa. Angakia ubakana uo na uo mpaka wa wiregeze umwe kumtosa shimunyatanyata alilo chalo cha shimwapoza. Nato shimomya meso mpaka shi emu ya shimutangu ita pamwe na bala biwa tangu inyacha nyacha inyacha nyacha. Basi hanu amshikira machi abuda lukendo aya balaa. Ule wa wala wakiri takiri mengi akiri mwicho ja cha lubo wino si alonda lubo. Niba shimulwala kabisa bo bulwachi nose. Na iwa mkokota kabisa. Basi wilo uno lusuku washikokota kabisa twapata misao ule mtu tawela lembe. Mtu ashimwa ingwa ingwatila taye mulya itenda taye mutenda. Ndio ili wasake bangi bitu unu bakira wa umlola. Na bangi bitu yecheke o bibyo. Wapie tayari taishimu yakilile byangi. Yula uluno lusuku Sumaili ashika isi. Lusuku la kwanza ula mida masaa 5 chachuba yalukata mtima atushika. Ucho imsawa wenu mwiwa twacho musaulira ya ule wa wenu mwiwa. Uno lusuku luno imachi omake magola mwasangweo imaiti shile mu nyumba ashikanu shilekela machi winosi uko imsawa niwechi wechi lo
Mwatubwire. Sawa. Beno ichi twakanya itubwira msao obulwachi bwa wetu mwiwa niula kuchimi,
Lakini itunanyeka ekinu mtu ikiubuchwa seketale, lakini tanabuchwa nyakitale uki mtu tana mone aka. Emikambo twamona ite alakakya mwakakya bechu na bamuchwa wake Wasumahili balobuchwa ninyaki Wasumahili ibabo ibechu bana msawo wa munenda taukiunia nenge msayi wa munenda taukiunia waunda itondola bitushi bitwasabuchwa kubituikililebyo waunda utotondole nituma wainda uno wose muda bino isachu tubwila msao tushitwawobengela mwitu mmatundu. Nge mwamona bechu ala tushimujifunza benu banu batu bali mbii bayaka ngyoku basengia siya baita itu ishi awo tobengechi ila twatena nuwe makole mpaka waiungwa ichutubwila uki msao twaungwa lakini kumila chetu bechu numsao watubwila anu bino twaungwa ala hadisi ta ule ataye musembole yalocha kama witu mwiwi wawa iyo itu twamona ite ili tofauti na mila na desturi chetu na hata benu babembe ibwila na msao talikiuba bino shike walinganya ii na ii ilu ita baadaye mpaka twatenda wamaliza diskuru inose lakini tatwamona sembole ya mbwichi mibwichi.
Sawa miwechio. Ikyo ni kweli iyo mwatenda ili bene benu na ile yo na ikyo uba. Na angata atenda kama tuli mtenda muda sasa tauchumwela msao ibe twike bio byose. Twashimona luma twangu tuenda muda wale na wa tuna matwabolo ba ula bila betu tangolo chumu msao wa ano mbele. Nalonge twayo salonge msao kibikyo bikyo bakasha msao bikuwa kamilika. Nawaza eyo iyabe ho iyo.
Sawa mese na ilo tabikyo yapa.
Sawa sawa, tushukuru Yesu pange twakanyuma tungiriwa.
Yesu asifiwe sana. Tunasoma neno la Mungu mbele tuendelee na ibada. Tunasoma Zaburi ya 116 mstari wa 15. Kifo cha watakatifu kina thamani machoni pa Bwana. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umeniweka huru toka katika minyororo yangu. Amen.
Amen.
Tunalika presida wa district ya naomba Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante sababu ni wewe umekubali tuwe hapa. Tunaleta ibada mbele yako. Roho Mtakatifu azunguke wote wanaokuwa hapa. Tuliza wote ambao wananongoneza kwa habari ya kifo hiki. Tuliza huyu mama ambaye anatomboka kwa habari ya asili. Wewe Yesu hauko mtu wa asili. Ni wewe umekuja kuvunja vitu vyote vya asili. Acha tukutumike kwa amani. Leta msimamizi katika mikono yako. Bariki atakayelitoa neno. Bariki majirani wote. Fariji wote wa jamaa na kanisa. Asante sababu utatufundisha kwamba dunia si yetu. Siku moja tutaondoka kukulaki hewani. Tunaomba katika utukufu wa Yesu. Amen.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema watu wote ambao mmekuwa hapa karibuni katika pendo la Mungu na neema ya Yesu Kristo na ushiriki wa Roho Mtakatifu. Amen. Tunakuja hapa sababu ya kufanya sherehe ya mwisho ya ndugu yetu ambaye ametuacha, ndugu Sumaili. Na ninajua kwamba hapa hatuwezi kufanya ibada zote za maisha ya Sumaili bila kuelewa Sumaili ni nani. Kwa hiyo hotuba ambayo tutapitisha hapa tu ni ile ya jamaa, watueleze Sumaili ni nani. Mbele tutafanya ibada. Baadaye kanisa nao watatuambia kidogo juu ya Sumaili. Sasa kama kutakuja hotuba zingine za jamaa, wajomba wengine wajipange vile wataongea. Watakwenda kuongea kisha mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwanza tujue wanani watasema mbele ya wakati. Kama ni watu wa mji, kama ni kapita, kama ni chef de quartier, watu wa jamaa wale watakuja baada ya mhubiri kwenda. Kwa hiyo tutaimba wimbo moja, baadaye tuone habari za maisha ya Sumaili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo tutenda maisha ya marehemu matende chi Swahili. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Sumaili Ngolo, ndio jina lake. Ni wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Bashibokumba, katika nyumba kidogo ya Iluba. Marehemu huyu alizaliwa Makobola mwaka wa 1951. Baba aliitwa kwa jina la Ishi Echa Tanganyika, na huyu Ishi Echa ni wa jamaa la Bashiminji Bashibokumba, na mama aliitwa kwa jina la Mwajuma Nangerwa. Huyu mama alikuwa Mfuliru wa nyumba ya Bashali. Masomo. Marehemu alisoma tu somo ndogo tu la primaire huko Burundi. Kazi ya marehemu. Marehemu alifanya kazi zifuatazo. Kwanza, mzee alikuwa mkulima na baadaye akajihusisha kwa kazi ya kivuvi, na akiwa tena akifanya kazi ya Mungu akiwa pastori wa kanisa. Yeye alikufa yuko miongoni wa wazee wa Kabondozi. Amena. Watoto. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 6. Wawili wakafariki, ukabaki watoto 4. Na miongoni wale watoto 4, watatu ni wanawake na mwanaume ni mmoja tu. Na wale watoto wakazaa wajukuu 21. Yaani mzee aliacha jamaa ya watoto ya watu 25. Magonjwa. Mzee aliugua kwanza ugonjwa ambao unaitwa kwa jina la prostate. Huo ugonjwa alitibiwa kweli na akapona kwa ugonjwa huo. Na baadaye akashikwa na ugonjwa wa diabetes. Huo ugonjwa alitunzwa hapa vikuwezekana. Mzee akafanya safari hadi Baraka kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa kweli waganga huwa wanatunza nini? Wanatunza ugonjwa, hawawezi wakatunza nini? Kifo. Na ilipofika tarehe 13 siku ya kwanza saa 4 ya mchana, mzee akaaga dunia. Basi mzee amefanya hapo ulimwenguni miaka 73. Kwa hiyo jamaa la Bashibokumba linamtakia maisha mema peponi. Bwana bariki. Amena.
Ya Bwana Yesu.
Tunasoma maisha ya marehemu. Aliitwa kwa jina la Sumaili Ngolo. Baba yake aliitwa kwa jina la Ishe Echa Tanganyika, mama Mwajuma Nangerwa. Alizaliwa Makobola mwaka 1951. Aliamini Bwana na Mwokozi wake katika kanisa la Sepebu ya Burundi, yaani Pentekoste ya Burundi. Akahamia huku kwetu. Wakati alihamia huku kwetu, alishiriki kanisa la Methodiste Huru hapa kwetu Amba. Baadaye akarejea tena kanisa iliyomzaa kiroho ya CEPAC kwa Sepeza ya zamani. Huduma yake kanisani kweli ametutumikia Ilila siku za kutosha kama vile mwalimu. Kanisa ilipoona kwamba analea kanisa vizuri, akapewa huduma ya upastori kwa ile ile kijiji ya Ilila mwaka 2007. Masomo ya kawaida alisoma msingi huko Burundi, na shule la Biblia alisoma miaka 4 hapa kwetu kwa kanisa la Kabondozi.
Akapata diploma ya miaka 4. Hiyo ndiyo maisha ya marehemu, alitumikia kanisa. Tunamwombea kungojea siku ya parapanda na apate mapumziko peponi. Asante.
Kwa hiyo tunaenda haraka haraka sababu labda wenzetu watarudi, sijui. Kwa hiyo tutaimba, tutasoma neno la Mungu hapa, baadaye tunaimba wimbo kwa kukaribisha mhubiri. Tunasoma Isaya 25 na mstari wake wa 8, nasema hivi: yeye atameza mauti milele, Bwana Mwenyezi atafuta machozi katika nyuso zote, ataondoa aibu ya watu wake duniani kote. Bwana amesema hili. Amen. Tunaimba wimbo kusudi tusikie maneno ya Mungu. Amen.
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada
Ngolo alibaki hapa lakini ameenda kumalizia safari Baraka. Na wale wapastori wa Baraka ndio wamekuja na ile mwili hapa. Na kati yao ndio mmoja atatolea neno. Lakini baada ya kutoa neno watatuambia habari ya zile miaka 3 ambao waliishi naye, kama vile alienda kule ni kwa matibabu. Wale ndio wamebaki naye miaka 3 baada ya kutoka hapa kwetu. Kwa hiyo sasa tutabaki kimya tusikie maneno ya Mungu ambayo itatusaidia. Yule mtumishi kidogo ake aombe Mungu mbele tuendelee na
Mungu Baba yetu wa mbinguni, mnamo saa hizi za mchana wa leo tumeenda kushukuru mara tena kwa sababu tulishakuwa kwenye ibada na mambo yote ambayo inapotendeka hapa, Yesu Kristo unayajua, utayajua. Na unapoona ambaye atakapotulisha chakula cha uzima, Bwana Yesu yeye ni mwanadamu, tamtumikisha kama chombo, umsaidie, muwezeshe katika hatua zote, na umfungulie milango mizuri apate kutufariji katika saa hizi. Amen.
Ninakuamini Yesu, naamini, naamini, naamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tunashukuru Mungu tena kuwepo mahali hapa. Kwa majina ni Huseni Seya Skanda, ninakuwa mtumishi pale, niko mwandishi wa baraza wa kanisa letu la Witemi CEPAC, na leo tunakuwa hapa kwa ajili ya mtumishi huyu. Bwana asifiwe. Amen. Basi tutasoma neno la Mungu.
Kwa Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura yake ya 5 na mstari wa 35. Mimi nitasoma, lakini mwingine atatayarisha mwenye kuwa tayari. Kwa Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 na mstari wa 36. Nitakuambia wakati utakaposoma hii nani ya pili. Utayarishe tu, mwenye kuwa tayari atatayarisha. Lakini tunasoma kwa hii Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Marko kwa ile sura yake ya 5 mstari wa 35. Ninasoma katika jina la Yesu. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunakuwa na moyo wa shukurani. Kama vile neno la Mungu linasema, ama yale maisha ya mwanadamu, kunakuwa zile sikukuu zake mwanadamu. Na katika sikukuu zote za mwanadamu, sikukuu ya mwisho ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesoma hapa, tunapenda kuzungumza neno juu ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini. Na ili neno imani tunalikuta katika Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa kwanza. Kwa imani mtumishi wa Mungu alichukuliwa kwenda mbinguni, Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunasoma baba yetu wa imani Ibrahimu alimtoa mwana wake wa pekee, na kupitia imani lake Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi waamini wote tulio hapa tunaamini kwamba siku moja Bwana atakuja kuchukua kanisa na tutamlaki hewani. Haleluya. Na haya ni maneno ambayo tumeyasoma. Huyu alikuwa mwalimu wa sinagogi. Kama tunavyoelewa katika makanisa yetu kuna yale majina ambayo inaanzaga kwa kanisa. Kanisa linaanza na sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka ni hapo mimi ninaishi. Na kanisa letu hivi linakuwa misioni, lakini lilianza na sinagogi. Na kulikuwa yule mwangalizi wa kanisa ambaye alikuwa yule mwalimu. Maana kwa sinagogi tunashiriki zile ibada za katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwalimu, neno la Mungu linasema kwamba alikuwa na binti yake ambaye alikuwa mgonjwa. Tumesikia kadiri ya magonjwa ambayo ya mtumishi aliyoipata. Na huyu naye mtoto wake alikuwa mgonjwa, na ilikuwa tu ni labda ni magonjwa ya kawaida. Labda walimpa hizi dawa hazikufaulu, walimpa hizi dawa zikafaulu, tena siku mbili ugonjwa inapanda. Lakini neno la Mungu linasema huyu alikuwa ni mwalimu na alisikia habari za Yesu, anakuwa na injili sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, huyu mwalimu alienda kule kwamba Yesu alikuwa akifundisha, na wakati alipofika kule, kama tunavyojua habari za uzazi ama wamama wajauzito, kuna wakati baba anaweza tembea yeye kutoka tu, na unasikia mama anazaa nyuma yako, ashimoleka seke achwe mwana abocho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa pamoja na hiyo ndio kifo kinakuwa. Huyu mtoto aligonjwa, lakini baba anaenda katika ile injili ambayo Yesu alikuwa nayo. Huku nyuma ugonjwa ukapanda. Alikuwa na gonjwa kama kawaida tu, lakini cha ajabu magonjwa yalipanda ghafla na mtoto akatoweka.
Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, neno la Mungu linasema kwamba iliwezekana watume watu waende kumwambia baba habari, na wale waliotumwa wamefika. Ni hivi kama ninakuwa hapa, wao hawakupenda kujizuia pale. Ninaweza kuwa hapa na mtu anakuja kuniambia wewe umeona obu, sijui kama kwa mwili sijui kama nitakuwa, lakini sitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wakakuja kumwambia, kwa nini unamsumbua mwalimu? Haleluya. Yesu alikuwa katika mafundisho, na ile habari wakaja nayo, wakakuja kumwambia mtoto wako amekufa nyumbani. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu akasikia lile neno. Haleluya. Yesu akasikia yale maneno, na alipomaliza kuhubiri, neno la Mungu linasema akamwangalia, akamgeukia yule mwalimu wa sinagogi, akamwambia, Yesu ambaye ni Bwana wa ufufuo, Yesu ambaye anajua yeye ni mwanzo tena na mwisho, alijua lile atakalolifanya. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba tuwe na matumaini katika Kristo. Haleluya. Ijapo tutakufa na kuishi, neno la Mungu linasema wale wanaokufa katika Kristo wao wanalala. Haleluya. Na ndio maana tuwe na matumaini katika Kristo kwamba siku moja tutafufuliwa, tutamlaki Bwana Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Na kweli Yesu amemaliza kazi. Neno la Mungu ukisoma pale chini, alichukua wanafunzi wake watatu akaenda nao, na wakafika nyumbani kwa ule mwalimu wa sinagogi. Watu walipokuwa wakiona kule kwenye Yesu anatokea, neno la Mungu linasema kwamba watu wakaanza kulia. Kulia kunakuwa vipindi. Shangazi anaweza kuingia mnyumba nasikia watu wanalia. Mjomba akiingia nyumbani anasikia watu wanalia. Na wakati baba anafika, Yesu anafika na yeye baba wa mtoto, ghasia ya kulia ikaongezeka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utaona makuu kuliko haya ambayo utakayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema Yesu akaingia nyumbani mule, na watu wakalia tu, akaendelea na kulia. Lakini Yesu akasema kwamba mtoto huyu akufi bali amelala. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema walimcheka sana, walimcheka Yesu sana kwa lile neno ametamka mbele ya mkutano. Lakini yeye ni Bwana wa mkutano na ni yeye Bwana wa ufufuo. Siku ile yule mtoto akafufuka. Haleluya. Katika matumaini, katika kuamini huyu Mungu wetu, katika kumwamini huyu Yesu, ijapokuwa tunakuwa katika shida, tunapopata mateso kama vile Ayubu, lakini neno la Mungu linasema kwamba tuwe na matumaini. Haleluya. Tuwe na matumaini kwamba siku moja tutamwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa tayari anaongeza kusoma ile ambayo tumelisema kwa ile Yohana sura yake ya 3 mstari wa 36. Kama kuna kuwa mwenye kuwa tayari. Nilisema Yohana, mtu mmoja atayarishe sura 3 mstari wa 36 na 6.
Yoyote anayeamini mwana ana uzima wa milele, lakini yeye asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake. Amen.
Amen. Ujumbe wetu wa leo ni kusema tumwamini Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu. Ijapo tutaishi, ijapo tukifa, na tukifa katika yeye, siku moja tutafufuliwa naye. Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Amen.
Huduma yetu kwenda tunaipunguza, na tutapenda kusema kwamba kama nilisema watu ambao watasema baada, tutatoa ito hata kuimba wimbo, tuchukue mchango ambao tunaweza kusaidia jamaa ya marehemu ambayo imeachwa. Ile ndio wimbo tutachukua. Na sisi kila mara hatuwezi kukosa. Watu wanasema kwamba wasepake wanaombaka sadaka. Ibada lolote haliwezi kukosa sadaka. Kwenye kunaimbwa wimbo wanaomba, neno la Mungu linatolewa, sharti kutolewa nini? Sadaka. Hata ile miungu yetu ya zamani wakati walifanya maibada walitoa na masadaka.
Kwa kusindikiza huyu ambaye amekuwa miongoni 180. Bwana Yesu anatuuliza, ni mtume nani mavunoni? Watu wenye dhambi wapotea, watolee neno la neema. Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, sema nami, mimi hapa unitume sasa. Mtumishi wake Bwana Mungu alisema mimi sistahili. Aliposikia moto safi, akasema unitume mimi. Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makao. Sema nami, uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makao.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuko tunaenda tunamaliza pole pole. Naweza kuambia wenye mtu wao, sijui kama mlisha arrange na wale wenzenu. Tusisimame hapa tena tufike pale tena tuanze kukunta kwa makoti. Ule mama alinigusa kukoti, niko namtafuta tu. Na nyinyi ndio mtamsemea nyinyi wenye mtu wenu. Kwa hiyo niko napenda kusema hivi, mwanze kutengeneza, utakaposimama kwenda pale atupende tena tuende kusukumana na wao. Watulize na muwapange vile vile mnakuwa mnapangana. Na tunataka kuongea sasa wale ambao wataongea hapa. Kanisa lile la Antiokia Baraka kule kwenye alikaa kwa hii miaka anagonjwa, watakuwa na neno. Tunakuwa na wajukuu, kuna mmoja ambao atasema kati yao, na baadaye kama kanisa lile la Kabondozi Kama kuna ile wanaweza kusema juu ya mwenzao ambao ameenda, wanapaswa kuwa na neno. Ili ushuhuda ambao tulisoma ilisomwa na mchungaji wa district, alisema maisha ya yeye, lakini wenyewe wanaweza kuwa na neno. Unaona, tunakuwa na mchungaji wa kanisa ile Kabondozi hapa, lakini hana nguvu za kuongea. Hatuwezi kumsumbua, mmoja wa baraza atajikaza. Labda yeye anaweza kuwa na salamu la mwisho tu basi. Baadaye tutahitaji chef de quartier ama kapita, kama tutakuwa kama kapita wa chef de quartier watatuambia kama wanakuwa kule kwetu kuna kwa na bajene wanasemaka. Sijui kama huku kwa bajene baliseme kwamba nao tumebanyongea, hapana. Ile tu tutaenda na wale wenye mtu wana neno lingine wanaweza kusema, na mtu azaliwake ngambo moja anazaliwa kwa baba na kwa wajomba. Na kama kutakuwa mjomba mtu ambaye yuko hapa, labda naye anaweza kupatia neno, tutamsikiliza. Hii njoo ninajaribu kupanga hapa, na tunaanza kualika kanisa la Antiokia.
Kama vile mchungaji ametoka kusema, nimesimama hapa kwa niaba ya kanisa letu la Witeme CEPAC Antiokia Baraka. Kwa kweli mtumishi alipofika, kama vile mtumishi yeye Baba Pastor Apoto alitujulisha sisi baraza kusema kwamba hapa kuna kuwa mtumishi na ametoka sehemu hizi na yuko mgonjwa. Kwa kweli tunakuwa na vijiji pale, na hiki ni kijiji cha zanati ya kiroho ambacho kilifika pale na wakaanzana na maombi. Kwa muda wowote ambaye ameishi pale Baraka, kijiji chetu ama kanisa lilikuwa likifanya huduma ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi alitengeneza, na baada ya hapo tukapata recommendation kutoka sasa kwa kijiji chake. Na kwa kijiji, wakati wowote tunaposema kwamba alipokuwa Baraka tulikuwa tukimuona na kumwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunashukuru Mungu, kwani tangu juzi amemaliza safari.
Titaratibu naacha kwenda kwenda kulembelo mpaka nani legese ababongo. Ine ni mubuchi wa misaraimo nte moja wapo wake bachuulo wake mwana wa mhachi wa kwanza nike tubile na mzee Sumaili ku ubosonga na lulwala suku chabula mpaka ya Mwanza mano make malwache mpaka itwa ono nikelela nalo ubala shieta wake anyiche wake msawa wake lungu na tunanja lukanyisaka nesi abasonga wakabicho shiriki mazishi. Sababu hii ni maana lelikanya mwalo wose ule ano watu wa mele eti anjabala mpaka anwe kuniaba bake bachuulu tunatenda toka nyamanga.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunamshukuru Mungu maana hii ndiyo kazi yake. Yeye ndio ametoa na tena yeye ndiye anachukua. Huyu mtumishi Sumaili, katika watumishi tumekuwa nao, alikuwa mtu mwenye anapenda kazi ya Mungu sana na alitufaa sana kwa ule mji wa Ilila. Hata wakati wote amekuwa mgonjwa, wale watu walikuwa wanafikiri aje na ugonjwa abakie pale, wao wanamuona. Na nilijaribu kumpatia zile habari, akasema sina nguvu tena, sababu hali imekwisha kuwa mbaya zaidi, sababu pale ninaishi ni watu wanaweza kukamata kinyesi ambacho nimekitoa wakimwagi. Nilikuwa na nguvu kidogo, lakini
Gazi imenikamata miguu, siwezi tena kutembea. Basi hiyo nikasema basi, lakini hicho ndicho kilio cha wale watu wa Ilila. Kwa kweli alikuwa mtumishi mzuri sana, hata kama watu wanasemaka ya kwamba mtu akishakufa ndio mzuri, lakini sisi tulioishi naye katika huduma tulijua kama alikuwa mtu mzuri na mwenye anapenda kazi ya Mungu na mwenye alifanya kazi ya Mungu bila kuangalia nyuma wala kuangalia mbele.
Pale itaenda kubakia juu ya kaburi ya jeni kwenda ndani.
Kwa niaba na kanisa lote la CEPAC katika Kongo mzima na distrikti yetu ya Kalunja, tunatoa shada hili la maua kwa kazi ambazo ndugu amefanya. Tumetumika pamoja kwa ushirika.
Asifiwe. Na mimi nimesimama kwa niaba ya jamaa la Bashiku Inji Opeke Bashibokumba. Mzee Sumaili kweli tulimpenda zaidi na alitumika kazi sana za jamaa yetu, na kwa kweli Mungu amemuita kwa leo. Sisi tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Basi jina la Bwana libarikiwe, amen.
Au ta ile metre muba ile chaja. Ibindani magoti ile chewe.
Usibomoe hapo. Ange msikanyage kule. Bale bataleta bakuye hivi. Msonge kule. Walifanya
Ya bana ola twasala.
Sawa niwa. Abela.
Ndipo Ayubu akasimama akararua joo lake na kunyoa nywele zake, kisha akaanguka chini katika kuabudu na kusema, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitaondoka uchi. Ndipo Ayubu akasimama akararua joo lake na kunyoa nywele zake, kisha akaanguka chini katika kuabudu na kusema, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitaondoka uchi. Pengine ya ngano au ya kitu kingine, lakini Mungu huipa mbegu umbo kama alivyokusudia mwenyewe, na kila aina ya